Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Niva, Steve Nyerere, lakini pia na BABALEVO. Sasa sakata ambalo lipo kwa sasa hivi linaloendelea kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na BABALEVO kufanya interview na Wasafi na kuwazungumzia vibaya Bongo Movie. BABALEVO tunafahamu ni moja kati ya watu ambao wanaongea chochote atakachojisikia, kiwe kibaya kiwe kizuri, majibu yatapatikana mbele ya safari. Lakini yeye kashamaliza kuongea. Sasa ndicho kilichotokea. BABALEVO amefanya zake interview na katika kuulizwa pale maswali akajikuta amewafikia Bongo Movie bwana, na akasema kuwa Bongo Movie ni kama nyumbu, yani Bongo Movie anawafananisha na nyumbu. Kwamba bwana ni watu ambao hawajitambui. Ukisema kwamba leo tunawaita hapa Bongo Movie, sijui alikuwa sehemu gani, anasema tukisema bwana kesho Bongo Movie yote naombeni muje eneo hili tunagawa 30,000 30,000. Anasema ile asubuhi utawakuta watu zaidi ya 3,000 au 300 na kitu. Hao wote wanakuwa wanataka zile 30,000. Kwa hiyo ni watu ambao wana maisha magumu, lakini pia wanafata mkumbo, yani ni kama vile nyumbu. Wanapelekwa pelekwa, watu wasiokuwa na mwelekeo maalum. Hicho kitu kiukweli kimeweza kuwachukiza sana Bongo Movie, lakini kuna baadhi wamemuunga mkono akiwemo Shamsa Ford ameweza kusema ni kweli Bongo Movie tubadilikeni, kwa sababu mimi mwenyewe ni Bongo Movie, lakini Bongo Movie tujitambueni, tujue mathira yetu, tujue thamani zetu, tujue hatima zetu. Unaona bwana, kuta Bongo Movie labda kwenye game kitambo, lakini bado maisha yake ni mabovu. Kwa hiyo Shamsa Ford anasema tubadilikeni. Kina hawa kina watu kama kina BABALEVO, au kauli kama hizo zinakuwa zinatuhamasisha sisi tuweze kurudi kwenye mstari na kujua thamani zetu kwenye jamii. Sasa BABALEVO yeye alisema hivi, na majibu ya Bongo Movie yamekuja kuwa ni mengi, lakini Niva ndo kamvaa zaidi na zaidi. BABALEVO hapa tumsikilize alivyofanya hiyo interview na kuzungumza kuhusiana na hao Bongo Movie. Anasema hivi.
Pia kwa Mungu. Situko hapa mimi na wewe. Tuseme kesho tunataka Bongo Movie 311. Tutawapa 30,000 30,000. Unawakuta hapa asubuhi. Ni nyumbu. Na kwa pia kwa Mungu.
Sasa baada ya kusema hivyo, Niva amekuja kufanya interview na kusema hivi.
Wewe mwambie BABALEVO avue shati hapo na minyonyo utafikiri binti wa miaka 14.
Si BABALEVO anajua nini kuhusiana na tasnia ya Bongo Movie?
Hajui chochote mbwa yule. Chochote hajui mbwa yule. Bongo Movie sio msechu useme utamtania watu utokalia kimya bro. Wewe cheza na msechu wako, usicheze na Bongo Movie. Hii tasnia achana nayo. Ina maana kweli semina za Mama Samia ni kasemina. Ike. Wewe mwambie BABALEVO avue shati hapo na minyonyo.
Sasa Niva by the way ameongea mambo mengi sana, lakini hivyo ni vipande vifupi ambavyo nimeamua nikuwekee, na hapo unaona anamwambia cheza na vitu vingine BABALEVO, taniana na Peter Msechu, kwa sababu BABALEVO ni rafiki sana wa Peter Msechu. So huyu hapa anasema taniana huko na Peter Msechu, lakini usicheze na Bongo Movie. Bongo Movie ni level nyingine, itakupeleka pabaya sana. Ni watu ambao hawataki masihara kwenye kazi zao. Yakaja akasema hoja inajibiwa kwa hoja na sio kwenda personal na physical appearance ya mtu. Tukianza kuchunguzana hapa ukute hata yeye haya bwana, huyu hapa ameandika matusi kwa sababu kwamba mjinga, alafu huyu ni panya tu. Anasema hakunaga kwamba hakuna haja ya kumuingiza Rais Samia kwenye ujinga wa BABALEVO. BABALEVO yeye kaongea uhalisia na uhalisia wa utendekaji wa nini wa muonekano wao. Anasema kwamba ni bei rahisi sana na ni rahisi mno. Anasema huyu baba mimi simpendi, ila yeye akasiriki hata umfanyeje. Anasema kwa kweli BABALEVO kidogo naanzaanza kumpenda. Kwa sababu kwamba mpaka sasa BABALEVO 70, lakini Bongo Movie wana 30, maana hawajibu kwa hoja. Unaona bwana, huyu hapa mwingine akaja pia akasema jamani, naombeni mnitie Bongo Movie 80, nina semina nao hapa. Huyu hapa akasema kwamba hivi jamani, nyumbu ndo wanyama wasiojitambua. Mimi mbona kama naona wanajitambua sana.
Yakaja akasema nimesikia tu kasemina, siwezi kumalizia, mwanasheria wangu hayupo. Kwa sababu kwamba hoja inajibiwa kwa hoja. Sasa Manyonyo anahusikaje na kashaongea, mna cha kumfanya? Yakaja akasema kwamba sasa mtamfanya nini na ndo kashaongea. Huyu akaja akasema huyu chizi anaanza kuingiza masuala ya Rais Samia. Huyu akaja pia akasema kwamba zungumzieni hela na sio kutunishana misuli. Kwa sababu kwamba washaanza kupaniki hawa, mbona matusi yameanza sasa hivi tu. Sasa kwamba Baba Levo ni mmoja tu hapa Tanzania. Kwa sababu kwamba yani anachokiongea hajakifanyia kazi. Anasema huyo mwingine akaja akasema kwamba ndo kashasema sasa na mtamfanya nini? Akaja akasema ataniua tayari imesharudi YouTube na iko namba 2, mwambieni Harmonize akaifute tena. Jamani, aliyeifuta ni Harmonize. Akaja akasema kwamba kesho na shida na Bongo Movie kama 50 hivi, nitawalipa 3,000. Akaja akasema Manyonyo tena maana hapo kwanza nicheke. Kwa sababu kwamba Baba Levo ameshasema nyie ni nyumbu mtamfanya nini? Kwa sababu kwamba kweli kabisa brother kayakanyaga kwa wahuni. Yakaja akasema kwamba minyonyo. Yakaja akasema mbona nyumbu? Yakaja akasema nimeanza kumkubali Baba Levo. Aisee, wewe ni mwamba, kwa sababu neno lako moja tu linawatoa watu kwenye mstari. Kwa sababu kwamba Baba Levo ni kama Diamond Platnumz. Anasema kwamba litakapojisikia anasema kwamba ni kama jibwa litakapojisikia kubweka linabweka tu. Mvumilieni huyo mzee, ni wa hovyo mno. Kwa sababu kwamba fundi manyumba Baba Levo bwana, umewaweza hawa, hawana uwezo mkubwa wa kuigiza kama Duma. Ameanza juzi leo sijui ana maana gani. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.